Nyumba yetu, nyumba ya wachawi. Hilo ndo jina la simulizi yetu hii mpya iliyotungwa na mtunzi Jembe Story. Unaweza kuwasiliana naye kupitia WhatsApp namba 0712 16 28 40. Instagram Jembe Story 255, Facebook page Jembe Story 255. Nyumba yetu, nyumba ya wachawi. Simulizi mpya kabisa. Ninayekusimulia naitwa AnkoJay. Na hii ni sehemu ya 14. Baada ya Falu kuona vitu vile, alianza kurudi nyuma na ghafla alijikuta akimgonga mjomba wake. Alipogeuka kumwona, alikutana na kundi kubwa sana la watu wenye maumbile na sura tofauti tofauti. Nguvu zilimuishia Falu na pale pale alijikuta anapoteza fahamu. Hii nyama tena bado laini kabisa hii, aliongea kiumbe mmoja. Mjomba wake Falu alishtuka kusikia vile. Hapana, huyu ni mwanangu, sikumleta huku kwa ajili ya kazi hiyo. Na kwa vile ndiye aliyekuwa kiongozi, wote walimsikiliza. Baada ya pale walikula zile nyama, na ilipofika majira ya saa 11 alfajiri walipotea katika mazingira yale. Falu alikaa muda mrefu sana akiwa amepoteza fahamu, hasa ni kutokana na njaa iliyosababishwa na kukaa muda mrefu bila kula. Ilipofika majira ya saa 4 asubuhi, Falu alishtuka na alijikuta akiwa katika kile chumba. Moyo wake ulizidi kuingiwa na hofu bila kujua hatima ya matatizo yake. Ah, Mungu wangu, haya yanayotokea kwenye maisha yangu ni kitu gani? Mbona mimi sielewi jamani? Ah. E Mungu, nijibu basi. Falu alikuwa akijiongelea. Alikuwa akijiongelea huku machozi yakimtoka, na wakati mgumu sana aliyokuwa anapitia katika kipindi hicho. Baada ya muda wa dakika kadhaa, alikuja mjomba wake huku akiwa na tabasamu. Ah, mjomba, umeamka? Ah, pole sana mjomba, aliongea mjomba wake Falu. Wakati mjomba akiongea, Falu alikuwa anamtazama tu huku sura yake ikionekana kuwa na hasira sana. Samahani sana mjomba, hivi unaweza kuniruhusu nikuulize swali? Usiogope mpwa wangu, we uliza tu, mjomba alijibu huku akiwa anacheka. Kicheko cha mjomba kilimpa hasira Falu, maana alijiona kama mjomba amemdharau hivi, ila kwake aliona muda ule sio sahihi kuonesha alichokifikiria. Hivi mjomba, maana halisi kuniambia niingie mle ndani ilikuwa ni nini hasa? Mbona nifanyie mambo ya ajabu mjomba? Na wale watu wa ajabu walikuwa kina nani? Falu aliuliza maswali huku akionekana kuna mambo mengi sana anataka kuyajua. Wakati mjomba akitaka kumjibu, ghafla alitokea yule mtu ambaye jana alikuwa akimwelekeza kupika na kutengeneza ile nyama. Falu alishtuka sana na akajikuta anajiuliza maswali mengi sana katika ufahamu wake. Hivi huyu ni mtu nani? Na mbona ninapokuwa naongea na mjomba wangu namuuliza maswali, anapotaka kunijibu tu na yeye anatokea ananiletea ubabe. Ngoja nimuone anachotaka kuniambia leo. Falu alikuwa akifikiria hilo. Alipoinua macho yake na kumtazama yule mtu akiwa amesimama pembeni mwa mjomba wake, alikuwa akimwangalia kwa macho ya hasira sana. Falu aliogopa sana. Wewe Falu vipi? Hebu simama hapa.
Na uondoke, na usipende sana kumuuliza mjombako maswali, sawa? Yasije akakutokea puani. Yule mtu aliongea. Falu aliogopa sana, ila kila alipokuwa anataka kusimama alijikuta akianguka. Alijaribu mara kadhaa lakini alishindwa kutokana na njaa. Mjomba, mimi nashindwa kusimama mjomba. Najisikia njaa. Njaa inauma sana mjomba. Naomba unisaidie mjomba wangu. Falu aliongea hayo maneno. Kutokana na Falu kupata shida ile, mjombake alimuonea huruma sana mpwa wake, kwa sababu hata yeye aliamini mtoto wa dada yake ana muda mrefu hajakula. Wewe Mfupa, hebu kamnunulie Falu chakula kwa huyo mama hapo nje. Mjombake Falu alimwagiza yule mtu, kumbe alikuwa anaitwa Mfupa bwana. Hamna mzee, kuna ile nyama ilibaki jana humo, kwa nini tusimpe tu? Mfupa, hapana, hawezi kula ile nyama, kamnunulie chakula, mimi ndo nimesema. Aliongea mjombake Falu. Wewe unasema kwa sababu ni mtoto wa dada yako, sio? Haya, naenda kumnunulia, ila tutaona. Nitaona nini sasa? Wewe nenda kalete hicho chakula, mengine achana nayo. Aliongea mjombake Falu huku akicheka kwa dharau. Wakati mvutano ukiendelea, Falu alikuwa anashangaa tu huku akishindwa ongee nini. Mjomba, usijali kwa kila kitu kinachoendelea humu. Kikubwa naomba uzoee, sawa? Usiwe na wasiwasi kabisa. Amini kuwa uko nyumbani kwa mjomba wako. Mimi ndo mjomba wako. Sawa mjomba, lakini mnanipa hofu sana juu ya haya mazingira ninayokutana nayo humu ndani. Aliongea Falu. Muda mfupi baadaye, Mfupa alirudi na kumletea Falu chakula. Mjomba Falu alipokiona tu kile chakula, alishtuka na kumwambia Falu asimpatie kile chakula. Baada kukiona yule mjombake Falu, aligundua chakula kile kimewekwa sumu. Aligeuka na kumwangalia Mfupa kwa hasira sana. Mfupa, umefanya nini sasa? Kwa nini umeweka sumu? Mjombake Falu, na baadaye aliondoka na kumwacha Mfupa na Falu mule ndani. Wewe ndio unaifanya mimi natukanwa eh? Sasa utaona, nitakuonyesha mimi ni nani. Aliongea Mfupa na baadaye aliondoka. Falu alijikuta akiwa amebaki katika fumbo kubwa sana, maana mpaka pale hakujua nini hatima maisha yake. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii.